Katika juhudi za kukabili changamoto za usafi na uharibifu wa mazingira, kaunti ya Kirinyaga sasa imeanza kutekeleza hatua mpya ya udhibiti wa utupaji taka kwa kusambaza vijitengo 26 vya kutupia taka pamoja na lori maalum la kuzoa taka katika maeneo ya mjini na vituo vya biashara. Mpango huu unalenga kuimarisha ukusanyaji bora wa taka na kusaidia utekelezaji wa vituo au kituo cha kuchakata taka kinachotengenezwa katika eneo la Kutus na ambacho kitahusika na uchimbaji na urejeleaji wa taka zinazozalishwa mitaani. Wakazi wa Kirinyaga wanasema hatua hii inaleta matumaini mapya ya kuwa na miji safi na salama, huku mazingira yakilindwa dhidi ya uharibifu unaosababishwa na utupaji holela wa taka. Mkakati huu pia unaangazia umuhimu wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa njia endelevu kupitia usimamizi wa taka unaoendana na viwango bora vya kimazingira.
Mambo mahali pengine, lakini hii kitu asaidia kweli kweli.
Pia katika usafi na utunzaji wa mazingira, leo tunapeana mapipa zile ambazo tunaziita skips 26 ya kuhifadhia taka pamoja na lori ambayo iko pale mbele ya kubeba taka. Maendeleo yanakuja Kirinyaga ama yakuje? Hiyo itatusaidia. Kuna program ambayo tunaendelea tukisoma, tukijipanga, ambayo tunaita Material Recovery Facility, lakini sisi tukifika huko lazima tuwe tumeweka haya mapipa eneo zote za Kirinyaga. Wale ambao wanazunguka Kirinyaga wanaona Kirinyaga ni safi ama sio safi, na hizi mapipa zitatusaidia tuwe safi zaidi.
Tumekuwa tukitupa matakataka kila mahali, inaenda na upepo, na tumeshukuru sana kuona skipa imekuja. Tumekuwa na shida sana kuona zinaenda na upepo, zinawatwa na maji na magika sababu mvua ikinyesha, na pia kuna miraa, miraa ni shida. Tumefurahi sana, tumeshukuru.
Mambo.
Na shughuli za uchukuzi zimetatizika kwa muda katika soko la Kuywa kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi.